Chanzo cha Mbosso kumzimia data Marioo ni hiki hapa, nikufahamishe mtu wangu wa nguvu na nikusanue. Unajua kwamba Marioo bwana, kuna wakati alikuwa anahitaji sana kufanya kolabo na Mbosso Khan, lakini hakutaka kumface moja kwa moja, ilhali namba zake za simu za Mbosso anazo, lakini akaona aibu na akaamua kumtumia Aba Process ambaye alitumia mgongo wake kuweza kumwelekeza na kumwambia kwamba anahitaji kufanya kolabo na Mbosso Khan Khan Sheded. Sasa baada ya Aba kumcheki Mbosso Khan, of course Mbosso bwana na yeye akahoji kwamba kwa nini Marioo namba yangu ya simu anayo lakini anashindwa kuweza kunicheki na kuniambia issue ya kolabo. Sema Mbosso kwa kuwa ni mtu fulani hivi ambaye hanaga makuu na hanaga mambo mengi, akaamua kupiga pembeni na mwisho wa siku akamwambia Aba kwamba kama ni issue ya kufanya ngoma na Marioo basi yeye yuko tayari, na kama ni issue ya kuandika ataandika verse, alafu mwisho wa siku atamtumia Abla, imradi pia waangalie kwamba je, mchongo utakuwa umekaaje kwenye idea ya nyimbo ambayo atakuwa ameweza kuitoa Mbosso Khan Khan Sheded. Of course maisha akaendelea na Mbosso mwisho wa siku kweli akaandika verse na akamtumia Aba na maisha mengine akaendelea, lakini issue iliyokuja kutokea ni kwamba Marioo baada ya kufikishiwa ujumbe kwamba Mbosso Khan kweli ameandika nyimbo na kasha rekodi na akamtumia Aba, kwa mwisho wa siku akaikagua nyimbo na hata unaambiwa walipokuja kukutana kati ya Marioo na Mbosso katika maeneo ya mazoezi ambayo ilikuwa ni maeneo ya Mbweni, unaambiwa kwamba Mbosso alimsikilizisha yani kwenye ile nyimbo ambayo yeye mwenyewe anakwambia kwamba yani baada ya kumtumia Aba na hata mwenyewe pia alikuwa nayo kwenye gari, so akamsikilizisha demo na mwisho wa siku Marioo aka appreciate na kusema kwamba ngoma ni kali, na mwisho wa siku kama ni issue ya yeye kuweza kuongezea nyama kwenye verse yake, basi Marioo akamuomba Mbosso kwamba yeye ataongeza baadhi ya idea ambayo anaamini kwamba itakuwa ni kali sana, lakini kwa upande wa Mbosso akamwambia kwamba yeye ndo tayari ameshamaliza. Kwa hiyo kama ni issue ya verse zake ameziamini kwamba ni verse kali, kwa hiyo haina haja ya kubadilisha. Unaambiwa baada ya pale ikapita almost kama mwezi mmoja hivi ambapo Mbosso akawa anasubiria kwamba ngoma labda itatoka kati ya yeye na Marioo, lakini mwisho wa siku ikawa kimya. Alafu mchongo ulipokuja kumshtua Mbosso na kuona kwamba Marioo ni kama ana uswahili fulani, unaambiwa tena Marioo akamtafuta Aba na kumwambia tena Mbosso, yani kama atakuwa na muda na atakupo na wakati mzuri inabidi afanye ngoma nyingine ukiachana ile. Mbosso akawa anajiuliza ile ngoma ya mwanzoni bado haijaisha na bado haijatolewa. Sasa akawa anajiuliza shida ni nini, kwa sababu kama ni yeye kuandika verse na kwenye ile issue ya demo, Mbosso anakwambia kwamba demo yake ilikuwa ni kali na akajiamini, lakini issue ilionekana kwamba labda Marioo baada ya kuona kwamba demo ya Mbosso na kwenye upande wa verse kati ya yeye na Mbosso ni kama vimeshindwa kuwiana, yani kaonekana kama Mbosso amemfunika Marioo kwenye ngoma. Kwa mwisho wa siku akaona kwamba kwa nini asitafute idea nyingine na kumcheki tena Mbosso kwa mara nyingine. Hasa mwisho wa siku lazima mtu utaonekana kuwa ni Mswahili. Mbosso moja kwa moja akawa na ratiba zake na issue pia ya kupromote pia kazi zake na kushuti. Kwa mwisho wa siku akaona kabisa kwamba Marioo anachokitafuta ni kutengeneza bifu na ugomvi ambao hautakuwa na maendeleo katika soko la kimziki. Lakini kweli ni kwamba kwa maelezo ambayo Mbosso aliweza kuyatoa na hata Marioo kiuhalisia alizingua kinoma noma. Yani ngoma ya kwanza haijatoka, alafu inapita almost zaidi ya mwezi, unakuja unamtafuta mtu mwingine, unakuja kumtafuta tena Mbosso kwa kupitia mgongo wa mtu mwingine ambaye ni Aba, alafu nataka tena afanye ngoma nyingine wakati ngoma ya kwanza haijatoka na bado hakuna mpango wote ambao umefanyika kuweza kuachia ngoma hiyo ya kwanza ambayo waliweza kufanya kati ya yeye na Mbosso Khan. Kwa mchongo ulikuwa ni hivyo, na iko ndo imekuwa ni sehemu ya chanzo cha ugomvi kati ya Marioo na Mbosso Khan, ambapo kiuhalisia mpaka muda huu wamezimiana data, yani nyaya zimekatwa, hakuna mawasiliano, kila mmoja ana focus na maisha yake.